Itaisha kwa muda mfupi sana, ianze kutoa huduma ya afya, ili sasa msipate shida ya kwenda kutafuta huduma ya afya mbali na kijiji hiki. Nimesema Mwasenge ya 2030 haitofanana na Mwasenge ya leo. Masuala ya umeme nitakuletea kila kijiji kilomita 2 kila mwaka, ili usambaze kwenye mavitongoji. Sasa utakaa wewe na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mtaona vipaumbele ni wapi. Lakini hakikisha taasisi za serikali, kama kuna shule ya msingi unaweka, kuna zahanati unaweka, nyumba zetu za ibada unapeleka, hizo usisahau. Namba 3, barabara. Hii barabara baada ya kufanya utafiti nikaona ni muhimu tukaianzia kutoka hapa, hiyo uliyosema sasa hivi, tunaweza tukaipeleka Nzuri Ibura, alafu tukaipeleka Ihembili. Hii nina uwezo wa kuishughulikia kwa muda mchache sana. Kwanza tufungue njia watu waweze kupita, halafu tuone namna ya kuishughulikia. Ili tushaanza kuongea na Wachina, serikali yangu pia, TARURA, wote nimewajumlisha kwa pamoja. Ninalishughulikia, lakini ninataka fedha nyingi. CCM oyee! Isipokuwa hii ni nyepesi sana na haiwezi kunishinda, na nitaifanyia kazi na tutaifungua Mwasenge na vijiji vingine vya kata ya Mwakitolyo na kata zingine za jimbo la Salawe. CCM oyee! Nafahamu kuna maeneo machache yaliyobaki, ndio maana mimi nikaamua kabisa kwa moyo wa dhati kuendelea kugombea jimbo hili. Bahati nzuri mlinielewa, mlinipa kura za kutosha na chama kikaendelea kuniamini. Pale nilipoishia najua nimeishia wapi, na pale ninapotaka kwenda kwa ajili ya utekelezaji wa ilani yetu, maendeleo yetu ya kijiji hiki, najua tunataka twende wapi. Sasa Salawe ya jana sio Salawe ya leo na vijiji vyake. Lakini leo hapa tukisema maji ya Ziwa Victoria yapo, tukisema umeme ipo, barabara zetu zipo, kituo cha afya tumejenga na kimeanza kazi, tunaenda kumaliza. Sasa maisha yale ambayo tuliishi kule sikutaka kabisa, mpaka hata siku naamua kustaafu, nataka niache kabisa Salawe iwe nzuri. Leo Salawe ya leo na Buduhe ya leo haiwezi kufanana na Buduhe ya mwaka 2030. Mradi mkubwa sana wa umwagiliaji, skimu ya umwagiliaji Amani, ambayo itaenda kusaidia mpaka Soro mpaka Kwimba. Maanake wakulima wote wa maeneo haya, kama mlikuwa mna mashamba yenu kwenye lile bonde lile, ni heka 17,500. Najua mnashangaa, lakini itakuja heka 17,500, wakulima 5,262 ambao wanakwenda kunufaika na ule mradi. Watakuwa wanalima mara 3 kwa mwaka. CCM oyee! Maanake ni kwamba wakulima maeneo haya muda si mrefu, ngoja tu tumaliza kuapishwa nijue ifikie hatua gani, lakini kutoka 25 mpaka 30 hapo katikati ule mradi lazima huo umeanza kujengwa. Ni mradi mkubwa ambao sisi na watoto na wajukuu hawatoisahau ule mradi na watashukuru sana. Ni mkombozi mkubwa sana wa kata ya Salawe, ni mkombozi mkubwa sana wa kata ya Sorwa pamoja na baadhi ya maeneo ya jimbo la Kwimba. CCM oyee! Manake eneo liko vizuri sana. Upembuzi yakinifu umeshakamilika. Ni swala la fedha tu. Sasa hivi hatuongelei maji tena, hatuongelei mambo mengine, tunakwenda kuongelea mambo tofauti. Mama Samia ameahidi kwenye kampeni zake anazozunguka nchi nzima, na mimi nataka niwaelezeni yale ambayo muhimu sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amesema katika siku 100 za kwake yeye baada ya kuapishwa atahakikisha namba 1, akina mama au wajawazito au watu wazima walemavu wanapata bima ya afya. Watoto, walemavu, kina mama, watu wazima wanapata bima ya afya. CCM oyee! Hiyo bima ya afya wewe utakapopata, unapoenda kupata kuomba, unapokwenda hospitali ya kata hapa ya kituo cha afya au zahanati au hospitali ya wilaya au hata ya mkoa, maanake wewe unakwenda kutibiwa bure.
Tunaanza na hatua hiyo namba 1. Sasa tumetoka huku, tumejenga vituo vya afya, tunaendelea na zahanati zetu, tumeleta mambo mengine, watoto tunawalipia ada bure shule za msingi na sekondari. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kujenga afya zetu. Mama Samia amesema Watanzania wote anataka aone kabisa wanaishi vizuri kwenye afya njema na mambo haya. Lakini jambo la pili, maradhi makubwa ambayo yanatushinda kwenye gharama zake. Maradhi makubwa matatu: kisukari, figo au saratani. Mama Samia amesema utakapoenda kutibiwa kwenye hospitali za serikali utatibiwa bure. CCM oye! Sasa unaona, kwanza unapewa bima ya afya, halafu magonjwa haya hata kama hauna bima ya afya, pale tu unapokuwa na magonjwa aina haya makubwa ambayo yanashindwa na ni gharama kubwa kwa familia, utatibiwa bure. Una mgonjwa wako umemhangaikia hospitali zote, bahati mbaya amefariki dunia, na uko kwenye hospitali yeyote ya serikali Tanzania hii kokote, huo umempeleka Dar es Salaam, umempeleka Mwanza, umemleta Shinyanga, kokote, muhimu tu umekuwa kwenye hospitali za serikali umemhangaikia, lakini Mungu akamkumbuka kwenye ufalme wake, amefariki. Zamani ilikuwa ni shida kubwa sana kutoa maiti. Ilikuwa lazima ulipe gharama zilizokuwepo wakati unamtibu. Wengine milioni 1, wengine milioni 2, wengine mpaka 7. Wengine walikuwa wanashindwa hata kulipa, wanaacha maiti, wanaondoka, wanarudi nyumbani. Sasa hilo nalo Mheshimiwa Rais amesema mwisho, kama mgonjwa wako kapoteza maisha, amefariki dunia, utamchukua bure hospitali hizo na hulipia hata shilingi 1. CCM oye! Sasa angalia bima ya afya, maradhi makubwa haya pamoja na jambo kama hilo. Hatuombei kupoteza maisha, lakini ni jambo ambalo lilikuwa linasumbua watu wengi sana.
Mimi kwa jina naitwa Mariam Saro.
Bugeta oye!
Ninashukuru sana
Bugeta natosha. Basi mimi nawashukuruni sana, naomba kura za mheshimiwa mbunge, mtuweze kumpa kura nyingi za kutosha, atuletee maendeleo.
kwa ujumbe wa Rais alivyosema kwamba hata ukifiwa na mgonjwa wako utachukua mwili bila malipo.
Naona huku tuna ukame wa maji, umeme bado haujatushindi.
Hapo ninashukuru sana kwa sababu zamani tulikuwa na shida sana, ukiwa na mgonjwa unahangaika kumtoa hospitalini.
Ahmed oye!
Sasa hivi ninashukuru sana Mama Samia kwa hilo.
Bugeta oye!
Ni vitongoji.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Selemani Ruhumbika.
Vitongoji viwili vinafanana na kijiji kizima. Kuna watu wanalima
Nimeipokea vizuri katika sauti ya Mheshimiwa Rais. Wakati ukienda hospitali ukishafiwa maiti, tunapewa msaada wa kubeba bure tu hiyo maiti.
halafu wana rutuba, watu wana afya.
Zamani tulikuwa yani ikitokea hiyo maiti ukiwa una chochote huko masikini, tulikuwa tuna muda mwingine tunazikimbia maiti.
Mnalima usiku, mnashughulika usiku na mchana. CCM hoi!
Ila kwa sasa nimeshukuru sana mama kwa mawazo hayo, kwa kutujali sisi wananchi wake.
Kwa hiyo ndugu zangu mliokuwepo hapo, mwenyekiti wa kata hii, kamati ya siasa, wagombea udiwani wote, pamoja na mgombea udiwani wa kata hii ya Nyabusalu,
Nashukuru sana katika matamshi yake Rais Samia, Mama Samia, kwa siku 100 alizozipanga.
nimefurahi kuja hapa.
Nitashukuru sana.
Kitoboa kidogo tu hapa unaenda Mwanza.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Rafaeli Stefano Maharage, mgombea udiwani kata ya Mwenge. Na kwanza nishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua na kunipa nafasi hii ya kugombea udiwani kata hii. Kata yetu hii ina changamoto baadhi, lakini sio nyingi. Chama cha Mapinduzi kimejitahidi kuleta maendeleo kwa wananchi. Umeme umefika kwa kila kijiji, maji yamefika kwa kila kitongoji. Lakini changamoto kidogo ni tunataka sasa tuyatoe maji kutoka kwenye kitongoji yaingie kwenye kaya za wananchi, kila familia ipate maji. Na pia tujitahidi kila mwaka, tumejipanga na mbunge wangu Mheshimiwa Ahmed Salumu Ali, tupeleke umeme kwa kila kitongoji, kilomita 2 kila kijiji, kilomita 2 kila kijiji kwa yani, tumejipanga na mheshimiwa mbunge kila mwaka kilomita 2 kila kijiji. Hivyo tutaangalia kipaumbele ya vitongoji, tutapeleka kitongoji hiki mwaka huu, kitongoji hiki. Nashukuru sana.
Bugeta, Bugeta, Mama Samia, Mama Samia.